Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya. Msikilizaji, kama kawaida nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makilele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie na habari za huko Rugezi zisemazo kuwa mapambano makali yalishuhudiwa siku ya tatu ya wiki tunayo kati ya wazalendo wa FABB dhidi ya waasi wa Twirwaneho wakishirikiana na M23 maeneo ya Rugezi na Tibiangoma, sekta ya Mutambala tarafani Fizi, ambako wazalendo walifaulu kurudisha vikosi vya waasi nyuma. Amethibitisha hivyo mkuu wa kundi hilo la FABB Bwana Delfe Kalembe Ngoma Nzito. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, kiongozi huyo amesema kuwa adui alikuja usiku ili kuja kushambulia ngome za wazalendo bila mafanikio, kwani wazalendo walikuwa imara zaidi. Huyu ameomba raia wawe na matumaini makubwa na wazalendo, kwani watahakikisha wanafukuza waasi hao maeneo hiyo ya nyanja za juu.
Wakati nilitoka Uvira nilikuja mpaka nikuje shambulia adui mwenye kuketi hapa Rugezi, tuangalie gisi tutaweza ingia nani Minembwe. Raia watulie, watulie, maana adui tutamkadiria. Okay, kwa siku ya leo tuliingia katika mapambano depo asubuhi mpaka mida hii kabisa, ushambulizi ni mwingi, hakuna tatizo, lakini adui tumemshambulia zaidi. Hatuna muda wa kupatia adui nyakati ya kusema kama eti aketi ndani ya vijiji vyetu. Sisi ndio tunajihami kushambulia adui na tutaendelea kumshambulia kama arudi nyuma, mpaka tutashambulia adui mpaka mwisho. Mapambano hivi tulikuwa na mapambano Timbia Ngoma, kwenye kempe ya Timbia Ngoma, Rugezi kwa sabuni, Badizi, pale kote tulishambulia kabisa, tulishambulia adui. Tumesukuma adui, hatuwezi tukarudi nyuma, tulikuwa na nguvu za zaidi. Hata kesho mpaka tushambuliane hadi mwisho. Mapambano simamia moja Bigaragara, wengine wamesimamia Badizi, ni hapo hivyo. Jinsi tumeona jinsi tumejipanga, haya watulie, wawe tulivu, maana tumesimama imara kwa kushambulia adui. Amepanda kuingia Kundo Ndoe, ataenda Uvira, lakini nyuma yake kuna moto kipepeo, tutampiga hadi mwisho kabisa. Gari zimejaa za kumpiga. Bilani yeye ni kusema kama adui tumemrepuse tu nafasi zimoja tumemrepuse, kuna nafasi zingine nafasi kidogo, makepe kidogo, lakini bidhaa ni mamaiti ndio zenyewe zinaonekana onekana, lakini hakuna mateka. Kwa hiyo tuna nguvu zaidi, maana ya kuonana na FARDC na president wetu kutuakuie, tumekuwa na nguvu nyingi, na huyu adui alikuwa mwingi, lakini tumeona adui ameregea zaidi na tutamrepuse, maana adui alikuwa anajirundika huku Rugezi, lakini tumeona jinsi adui amejipanga ni wa kidogo zaidi.
Na huko Kilembwe tukiwa katika tarafa la Fizi tu ni kwamba kutathmini juu ya hali ya usalama ya sasa na pia kuomba raia kuwa na umoja wakati huu ndio ilikuwa moja lengo la ziara ya kikazi lililoendeshwa naye administrator wa tarafa la Fizi ndani ya sekta ya Lulenge pa Kilembwe mwanzoni mwa wiki tunayo. Kwake Zawadi ya Bandelwa Bambe, mkuu wa sekta ya Lulenge, alipohojiwa na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ameanza kuanza kutoa mwangaza juu ya ziara ya administrator wa tarafa la Fizi.
Ni kweli unayouliza kwamba kama administrateur wa tarafa la Fizi ametembelea Lulenge na alifika tangu jana tariki 24 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Alipokelewa kwa kishindo, kishindo kikubwa sana, na tukashukuru kwa sababu ni mara ya kwanza tangu mimi chef de secteur wa Lulenge kupewa madaraka na serikali kuu ya Kinshasa. Ni mara ya kwanza Mheshimiwa administrateur wa tarafa la Fizi Samy Badibanga Kalonji kutembelea sekta ya Lulenge. Tariki 25 Mheshimiwa administrateur alifanya kikao kikubwa ya Conseil de Sécurité Élargi yenye ilikusanyisha wa chef de groupement wote watano wa sekta ya Lulenge, ilikusanyisha vitengo tofauti ikiwemo société civile zote, ikiwemo wamama, ikiwemo jeunesse ya Lulenge, ikiwemo wazalendo FARDC na PNC, na maservise zote za leta zilikuwemo ndani. Kwa kweli message ilikuwa ni mbili tu. Administrateur wa tarafa Alitembelea kuja kuona population yake ya Lulenge, sababu malalamiko ni mengi ya watoto wa Lulenge. Kwa kikao hiki mheshimiwa aliweza kutuonesha sababu ya maneno mawili makubwa.
Hata hivyo, namba moja huyo wa sekta ya Lulenge ameongeza kuwa swala la usalama halikuwekwa kando katika mkutano huo wa usalama. Zawadi ya Bandelwa Habambe amerejea mara tena kunako laini ya simu ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Ya kwanza tuliongea sababu ya usalama, usalama mdogo wenye kutanda katika sekta ya Lulenge. Nikwambia kwamba sekta ya Lulenge ina groupement tano. Kati ya hizo groupement moja ya Basimunyaka Sud ni yenye kusumbuliwa sana na maatrocité kila siku. Mimi kama kiongozi wa sekta niliwahi kumuonesha mheshimiwa hiyo situation dans les moyens plateaux ya sekta ya Lulenge mu groupement ya Basimunyaka Sud ni yenye kusumbua mawazo. Yeye kama kiongozi wa tarafa angalie namna moja wala ingine, sababu raia wangu wa groupement ya Basimunyaka Sud wawe na amani. Hapa Kilembwe na mu groupement ya Basimunyaka Sud kuna distance ya 78 km. Sasa wakati adui amekwisha kupatikana mu sekta ya Lulenge mu groupement ya Basimunyaka Sud, ina maana sisi raia wa sekta ya Lulenge tunapaswa kuwa makini. Na kwa ile mheshimiwa aliweza kualika wakaaji wote wa sekta ya Lulenge kwa umoja, sababu ya kukingia adui mwenye kutaka kunyang'anya nchi yetu ya Kongo, nchi yetu ya Nord na Sud Kivu. Na kwa kweli mimi kama kiongozi wa sekta, na mimi niliwahi kuonesha population ya kwamba inatubidi tujenge umoja, undugu na usalama. Kuwa na usalama ni sisi wote kuelekeza mawazo kwa kukingia adui asipate njia, sababu Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi ametuambia ya kwamba le peuple d'abord. Yana maana sisi wote tunapaswa kwanza kukingia raia wetu, kukingia nchi yetu na wale wa agresseur. Mheshimiwa aliweza kuonesha pointi ya pili ilikuwa sababu ya kutafuta amani katika sekta ya Lulenge. Amani nataka kusema nini? Amani katika uami wa asili, le conflit coutumier. Wami wa asili hawapashwi kuwa na mamizozo kati yao. Wami wa asili wanapashwa kupendana, sababu wote wana lengo moja tu la kuchunga udongo wetu, mali na raia pamoja.
Na katika muji wa Baraka ni kwamba meya wa muji wa Baraka amewataka wanafunzi wanaosubiri matokeo ya mitihani ya taifa Exetat kuepukana na furaha ya kupindukia ambayo inaweza kuleta madhara mabaya hapo baadaye. Akiwa kwenye vipaza sauti vya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, meya wa muji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelo amesema kuwa wakati wa matangazo ya matokeo ya mitihani ya taifa ni vyema wanafunzi washerehekee kwa utulivu na sio kutembeza pikipiki kiolela bila kuheshimu sheria za barabarani. Meya Bi Emerite Tabisha Mongelo mbele ya mikrofoni za Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Tunatangazia wanafunzi kweli, wanafunzi vijana bajene benye munamaliza somo la sita, hasa Kinshasa tumekwisha kuona maaksida. Kuna wenye walipata diplome haweko tena kwa sababu ya jazba kubwa kubwa sana. Kupata diplome inakuwa kama vile inakuwa kitu kingine, na kwa wakati huu diplome d'etat ni kama njoo mwanzo wa kuanza kusoma. Sasa diplome d'etat sio kitu, oneni ya kwamba unapata cheti cha wewe uanze sasa kusoma. Kwa hiyo waendeza pikipiki, association za mapikipiki, nanyi mtusaidie. Watoto wanaenda kwenye pikipiki wamelewa, wengine wanajipakiza ine tano kupikipiki moja, wanaitembeza sijue namna gani. Hasara ziko zinaripotiwa fasi nyingi. Kwa kukinga watoto, sisi serikali tunasema hivi, hatutaki ile majazba kwa kartasi ambayo haijakupa kitu. Hii kartasi ingaliki ya chini sana, ndo uanze sasa kusoma. Kuendeza mapikipiki, fanyeni ange na watoto ambao wako wanakamata mapikipiki kwa kufanya sherehe. Sio vibaya kufurahi mtu amepata kitu kizuri, lakini sherekeeni kwa akili, kwa kujua kwamba hapa naanza mwanzo, na pia msherekee mkijua ya kwamba mko wa responsable wa maisha Na yenu na ya jamaa na ya jamii.
Tumalizie taarifa zetu hizi za habari na huko Kinshasa, makao makuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba vuguvugu la kiraia Lutte pour le Changement Lucha imekemea matumizi mabaya ya fedha za mkoa wa Tshopo zilizotumika kuandaa tamasha ya mwanamuziki Rebo Chulo kwa heshima ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Safari Alimasi Dilwe pamoja na Isaac Mulucha Ashibiwa wamefuatilia barabara habari hii na kuandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti ifuatayo.
Mwanamuziki wa kike Debora Chimpaka Mulanga anayejulikana kama Rebo Chulo aliendesha tamasha mbili za muziki, moja ikiwa yake binafsi na nyingine ikizaminiwa na serikali ya mkoa wa Tshopo tarehe 16 na tarehe 17 Agosti iliyopita mjini Kisangani chini ya uongozi wa gavana wa Tshopo Polele Ndongolia. Tukio hili la kitamaduni kwa harakati ya kiraia Lutte pour le Changement Lucha ilionekana kuwa ni upotevu wa fedha za mkoa.
Ndiyo Safari ya Alimasi. Katika barua iliyotumwa kwa spika wa bunge la mkoa huo siku ya Jumanne tarehe 26 Agosti, Lucha inafichua kuwa Rebo Chulo alipokea malipo ya karibu milioni 150 pesa za Kongo. Harakati hii ya kiraia inaona kuwa burudani imepewa kipaumbele wakati mahitaji muhimu ya watu ambao walihapa kuwahudumia yanaachiwa bila kutambuliwa.
Isaac hapa nanukuu barua iliyotolewa na vuguvugu Lucha ambayo inasema hali ni mbaya zaidi. Kwanza, gharama hii haikupangiliwa katika bajeti iliyopitishwa na bunge la mkoa mwaka huu, inasema harakati ya kisiasa. Hivyo basi wanauliza ni dharura gani hasa iliyopelekewa kutekelezwa kwa gharama hii ya ziada.
Lucha inataja katika barua yake Safari Alimasi uharibifu wa barabara za mkoa, kuongezeka kwa ukosefu wa usalama mjini Kisangani, ukosefu wa maji na umeme katika maeneo kadhaa, yani ni picha mbaya ya hali ya mkoa huo. Hata hivyo, Lucha inabaini kuwa matukio ya Rebo yamefaidika na vifaa vya kujenga na wafanyakazi.
Lakini pia Isaac, Lucha inataka kuona bunge la mkoa likichukua hatua za kisiasa kutokana na gharama hii isiyokuwa ya maana. Rebo Chulo alitoa onyesho la muziki kwenye uwanja wa Posta wa Kisangani mbele ya umati mkubwa. Tamasha hili la bure lilipewa jina la Aksanti Fati. Kulingana na taarifa kutoka kwa waandalizi, mkoa ulishukuru Felix Antoine Tshisekedi kwa vitendo anavyovitekeleza jimboni Tshopo. Tamasha la pili lilifanyika mbele ya wageni wachache ma VVIP wakiwemo wanamemba wa serikali ya mkoa.
Lakini pia Safari ya Alimasi hatutatamatisha habari hizi za kitaifa bila kuwajuza Wakongomani, kwa kuwa kwa siku ya leo walikuwa wanasubiri kujua hukumu atakayoipewa waziri wa zamani wa sheria Constant Mutamba kwa tuhuma za ubadilifu wa fedha za umma, ila nimeona kimya kimetanda. Kesi hii inaendeleaje?
Bila shaka ilitarajiwa Jumatano hii ya tarehe 27 Agosti hukumu ya kesi ya waziri wa zamani wa sheria Constant Mutamba, ila mahakama ya rufaa imeahirisha kutangaza uamuzi wake hadi tarehe mosi Septemba kutokana na vizuizi vya maandalizi.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za siku ya leo. Mimi ni Omari Makilele Ozil.